Kwenye heshima ya Bongo Flava tukiwa na Ray C, mtangazaji wa zamani. Au sema
Unasikiliza East Africa FM, unasikiliza na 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 on the one and two.
hivyo. Jamani. DJ Dea.
Namwona DJ Dare on the one and two. Keep listening, don't touch your dial.
Yeah. Hivyo.
Yeah.
Ray C, kuna issue moja ambayo sasa hivi imekuwa issue kiukweli ukweli pale ambapo ushindani wa wasanii unapopamba moto. Kwa mfano labda unaweza kutolea mfano wa Ali Kiba na Diamond kwa sasa vile ambavyo unaona ligi inavyoenda, au sio?
Yes. Yes. Yes, yes.
Na ukijaribu kuhoji watu utaona wengi wao wanatamani hii hali isiishe kwa sababu italaza game, yani kama inachangamsha mziki hivi. Lakini ukiangalia kipindi chenu nyewe unaweza kuta Ray C ana ngoma kali tu, hit song, Lay JD ana ngoma kali tu, Star Thomas ana ngoma kali tu, zote zinafanya vizuri redioni na hakuna hayo mashindano ya staili hii ya sasa, na bado game imechangamka.
Yes. Yes. Yes.
Nini mtazamo wako? Kwa sababu kwa muda mrefu utajua, nadhani utakuwa unaelewa zaidi.
Mimi ninachokijua kwa muda mrefu ambao niko kwenye industry, wasanii wa nje wanaelewana. Yaani ukiona kuna beef, yani unless ni zile beef za ta ta, yani pap to pap, za kina Tupac na enzi hizo I think tangu Tupac na B.I.G itokee ilivyotokea, watu wakaanza ku calm down.
Yeah. Yeah.
Ikawa sasa sio beef ile, inakuwa beef ya kibiashara, lakini mwisho wa siku nyuma ya pazia unamuona Diddy na Jay wanakaa.
Yeah.
Unamuona Fabolous na Jay wanakaa, ambao walikuwa ni wanabii, yani watu wanatengeneza, yani beef inatengenezwa.
Mm. Yeah.
Lil Wayne autotune ya Jigga, nakumbuka kipindi hicho kuna alikuwa anaponda sana mambo ya autotune, haya mambo ya kina T-Pain.
Yeah,
Jigga aliongea wazi, lakini mwisho wa siku
Yeah. Of course, aliiua sana hiyo.
yeah, kweli kweli.
aliiua sana, lakini mwisho wa siku kaja ukasikiliza kuna nyimbo amefanya pamoja. Sasa unauliza hivi unanipondaje alafu unaniita studio na kwa hiyo inaonekana ni beef ambayo ya kibiashara tu, lakini mwisho wa siku wanaelewana.
Yeah.
Yeah.
Na I think sasa kwa hapa sijajua kama when they meet mtu kama D na ni Ali Kiba wanaongea, lakini beef ya kibiashara ipo na unajua kuna hizi siku hizi mnaita kiki.
Yeah.
Inaitwa kiki, lakini upande wa kick kibiashara ni sawa, lakini sio kiugomvi. Mimi naamini kwa sababu mwisho wa siku ni wasanii ambao tunafanya kazi moja, na wasanii tukiungana na kupendana, hata mashabiki wanapata nguvu ya lakini tukiweka utimu, sijui utimu fulani, alafu ukawa utimu wa
Mm.
Kimiusho miusho nini?
kiukweli wa kimieusha mieusha, alafu ndo mkikutana ndio balaa balaa, inakuwa si haipendezi mwisho wa
Yeah.
Na kuna taarifa tofauti tofauti, unaweza kuta mtaani kuna watu wameshikana mashati kwa
siku.
Yeah.
sababu tu ya Ali Kiba na Diamond.
Unaona inaleta matatizo pia.
Lakini yes, lakini mimi nadhani ingekuwa bora zaidi iendelee hivi ilivyo, lakini kwa maana njema, ili kuboost na isiishie kwa Ali Kiba na Diamond tu, ishuke iende mbali zaidi.
Yes. Yeah, kwa maana njema, yes. Kuboost, exactly.
Hivi wewe ulikuwa na utaratibu wa kusikiliza album za wasanii wenzako na ni album ya nani ulikuwa unaipenda kusikiliza?
Kwa Tanzania nilikuwa na album ya Machozi ya JD.
Ya JD ya.
Kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Nimekubali, nilikuwa naipenda sana. Na nafikiri mimi nimelelewa katika mazingira ya kutengeneza album. Yaani ukiangalia wasanii wa zamani sana. Nimefurahi sana na Vikenzo, nimesikia album yake nikasema wow, it's coming back again.
Yeah.
Yeah.
It's not about distributors. It's not about hii album namfanyia mamu. Mwisho wa siku ni biashara ndio, lakini at the same time unafikiria kuna mshabiki ambaye ana miss ile kitu.
Yeah.
Mashabiki wengi wana miss kusikiliza album. Mimi nakumbuka nilikuwa nikienda kwenye show naimba nyimbo ambazo zimetoka, lakini watu wana request nyimbo ambazo ziko kwenye album.
Picha linaanza.
Ehe, unanielewa? Kwa hiyo ina maana kumbe kuna ule mfumo ambao tuliwatengenezea watu, na I think it's the right way ku msanii kufanya album, kwa sababu unajua ukisharekodi nyimbo zaidi, sisi tulikuwa tuna, nakumbuka management ya zamani ya kwangu ya muda mrefu,
Yeah. Mm.
ilikuwa rekodi nyimbo 10 au 15, sawa, au rekodi zaidi, alafu tutakaa tuzichuje.
Mm.
Ndio.
Tutachuja 12, alafu bado ongeza tena, utachuja.
Mm.
Kwa hiyo unakuja unakuwa na nyimbo 20, ukija kuchuja ndio unapata single ya kwanza. Alafu tena zinakuja zinachujwa tena single ya pili. Kwa hiyo unakuwa una option.
Mm.
Lakini sasa hivi naona system imebadilika kidogo, mtu anarekodi tu ngoma moja, alafu nafikiri sasa mbaya zaidi kihit, alafu huna sasa nyimbo nyingine unaanza hapo hapo inakuwa matatizo.
Ah.
Lakini I think ile system ya kurekodi album nzima pia inakusaidia na wewe. Kwa mfano kama mimi na nyimbo 8 sasa hivi Mpya.
Of course.
Kwa hiyo naongeza tu mbili tatu, alafu nakuwa mwaka mzima na uhakika kwamba ndatoa hii, itafata hii, itafata hii. Ni vizuri zaidi kuwa na option, kuwa na maktaba yako, una uhakika wa nyimbo kuitoa.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli.
Umenielewa? I think it's the best, it's the right way kwa industry. Na kwanza unakuwa haukai. Unajua mtu anaweza katoa single moja, alafu unaweza kukaa mwaka mzima una ngoma. Lakini ukiumiza kichwa kurekodi nyimbo wimbo baada ya wimbo baada ya wimbo, unakuwa unazidi, yani unajifanyia kama competition wewe mwenyewe.
Yes.
Kwamba unarekodi ngoma ya kwanza, afu ya pili lazima iwe kali kuliko ya kwanza.
Yeah.
Ya tatu unajipima mwenyewe.
Unajipima mwenyewe.
Kwa hiyo unashangaa una nyimbo 10 zote kali.
Yeah, na
Nakumbuka album ya Ugali. Ukisikiliza album ya Ugali, ukasikiliza Juma Nature album zake. Unajua tulikuwa tumelelewa katika mazingira ya album.
Nge ya Albert Mangwair.
Nge, yani kila album inatoa nyimbo 3 kali, nyimbo 4 kali.
Yeah.
Na mimi kama Nawe Milele, Nawe Milele ilikuwa kali. Nikaja kutoa Mahaba Dhati kawa kali. Nikaja nikatoa Sogea Sogea. Nikaja nikatoa Umenikataa Bila Sababu, kwa sababu niliumiza kichwa.
Mahaba ya dhati.
Yeah.
Umeona eh? Lakini mimi nafurahi muziki kwanza unabadilika sasa hivi, kwanza ukifanya album ndio nzuri zaidi, I guess.
Kweli. Na unajua ni sijui, lakini ukisikiliza wasanii wengi wanalalama kuhusiana na biashara. Yaani naona akili yao nyingi sana wameweka kwenye biashara.
Yes. Unajua sasa hivi Mamu hayupo. Tulikuwa tunadeka sana kwa Mamu. Tukienda Mamu store pale distributor hivi anakuambia Ehe, umenielewa.
Milioni 30 yako hii hapa.
Kwa hiyo naona Mamu saizi anachukua gospel tu. Kwa hiyo watu wanaangalia distributor gani mwingine anampelekea album.
Yeah.
Lakini sasa hivi kuna online. You can sell it online. Kuna mashabiki wale die hard fans kwamba wanasubiria album, wanataka kuwa na variety.
Of course.
Yeah.
Watasikiliza nyimbo moja sawa, watasikiliza baada ya muda wanasubiria kitu kingine. Lakini ukiwapa album wanakuwa kama you know, wanapata kile wanachokitaka. Na I think it's the best way. Yani kwangu mimi sijui ni mazoea, lakini nadhani hiyo ni pia ni nzuri. Unasikiliza, na kama sasa hivi nyimbo zangu 8 lakini bado zinaona kama sijatosheka. Natamani niongeze tena ili kwa sababu nakuwa muoga wa kutoa ipi niitoe. Kwa hiyo napenda niwe at least na katika hata nyimbo 10 labda nyimbo 4 kali hapo zishindane zenyewe kwa zenyewe ili uweze kupata kitu cha kutoa.
Yeah.
Mi nadhani Ray C inawezekana pia ni kujiamini sana, maana kuna hii style ya janja janja.
Ukitoa album tutakujua kwamba wewe kweli mwimbaji au mieusho mieusho. Wanakimbia.
Wanakimbia.
Kwa sababu unajua album inaongea.
Haiwezekani.
Sasa si natuambia
Album utanipa single moja imeungwa ungwa sana masaa 4 siku 7 8 studio kwa msaada wa watu 7. Lakini album utanipa ngoma 10 ama 8.
Lakini sasa hivi kuna urahisi umetokea.
za kwako wewe.
Sasa zamani tulikuwa tunaombi, kwa mfano kama mimi album yangu nyimbo 2 3, either copy kama mfano Mahaba Dhati. Mahaba Dhati mimi nilikuwa nampenda sana Mwanahela. Kwa hiyo niliongea na manager wangu akamlipa Mwanahela.
Okay.
Nikafanya Mahaba Dhati na nimezama zile 2. Lakini uko wapi? Nawe Milele, Sogea Sogea, Umenikataa, nyimbo kibao ambazo niliandika mimi mwenyewe, nilikuwa naumiza kichwa studio.
Na kali.
Lakini nakumbuka kuna mlezi wangu mmoja ambaye ni muda mrefu sana, yani kuanzia albamu yangu ya kwanza kwenye shida, kwenye raha, yupo pamoja nami. Aliniambia tafuta Ray C, unaandika, mimi nahisi kama unaandika kitotototo sana siku hizi. Hebu tafuta mwandishi. Hebu nenda kwa Rayvanny. Nimekuja kusikiliza Rayvanny nyimbo zake, yani amazing, na nasikia anawaandikia wasanii wengi.
Yeah.
So he's a very good writer. Kwa hiyo kuna waandishi wapo, kuna wengine hawajulikani wapo wanatamani kuandikia wasanii. So it's easy kutengeneza album, ukishapata waandishi wawili tu album mbona unamaliza. Na wengi tena wanakupa na melody kabisa.
Oh yeah. Sawa. Kwa kipindi kile lile jina la Kiuno bila Mfupa liko hot hot. Sijui wale mapedeshe walikuwa spidi kiasi gani. Alafu pia nataka uniambie ulianza mapenzi ukiwa na umri gani. Alafu pia nataka unitajie jina la mtu wako wa kwanza, mwanaume wako wa kwanza.
Yesu.
Alafu pia uniambie mliachana kwa sababu gani. Hivyo tu.
Acha hizo bwana. Hamna bwana, hiyo ni personal issues.
Ulianza mapenzi ukiwa na umri gani?
Na miaka 16.
16.
Yeah, from 16.
Unamkumbuka jamaa wako
Boyfriend. Namkumbuka, yeah.
Yupo?
Yupo lakini sio hapa.
Oh.
Yupo wapi?
Yuko nje ya nchi. Siongea naye, nakumbuka alikuwa US lakini alikuwepo, yani ni mtu ambaye nimekuwa naye.
Oh yeah. Kwa nini mlizingwana sasa?
Utoto tu, nilikuwa mdogo sana nadhani, yeah.
Sema ulimuelewa sana miaka 16.
Nilikuwa mdogo bado, najua. Si unajua tena.
Yeah.
Ujana maji ya moto.
Anaitwa nani?
Andrew.
And Blaza Andrew.
Hivi anaitwa
Hivi nimemtaja, I cannot believe this.
kwa kijana ambaye hajawahi kabisa kuvuta mihadarati au kutumia, Unamwambia nini? Unampelekea message gani sasa hivi?
Nadhani mambo mengi yanafanyika na watu wengi sana wanakuwa wanaingia kwenye matatizo bila kujua ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo ningependa zaidi yani mimi kuwa mfano bora. So mambo niliyopitia na maisha niliyopitia, nilikuwa napitia mbaya zaidi kwenye macho ya watu. Kuna watu ambao wanapitia ambao hawapo kwenye macho ya watu. Kwa hiyo watu wengi sana nadhani waliona nilipokuwa mwanzo, waliona hali yangu ilipokuwa kipindi naimba na kipindi niko juu sana, na wakaona hali gani iliyonifanya mimi kushuka sana. Kwa hiyo madhara yake waliyaona kwenye maisha yangu mimi. Kwa hiyo nadhani nilimtosha kwao.
Na ni kweli madawa ya kulevya wewe yamekuathiri kwa level ambayo sisi tunaiona au ni zaidi ya hapa?
Unajua madawa ya kulevya yanaathiri sehemu tatu kuu. Kiakili, kimwili na kiimani pia. Yaani unakuwa unafikiria yale tu. Wewe muda wote tu unataka kama ni nini, yani huoni kitu kingine. Yaani kama mimi nasema ni kama pepo fulani. Yaani ni kama giza fulani, huko sehemu ya giza alafu huoni mwanga.
Yeah.
Unaona, unachoona ni kile tu. Na akili yako kisha kubali ikatawaliwa na kitu chochote, sio madawa tu. Unajua addiction, utegemezi uko kwenye aina uko aina nyingi. Kuna ulevi, kuna mwingine bila kuamka asubuhi na kunywa kiroba haoni raha. Tayari yule ana utegemezi wa pombe, tayari yule ni mteja wa pombe lakini bila kujua.
Yeah.
Kwa sababu na kuna aina tofauti. Kuna yule ambaye anakunywa tu siku ameamua. Na kuna yule ambaye hawezi kukaa siku bila kunywa, na tayari kichwani mwake anasema mimi siwezi kuimba bila kunywa, au mimi siwezi kuingia studio bila kunywa, au mimi siwezi kufanya shughuli zangu bila kunywa. Huyo tayari ana utegemezi, tayari ni addicted.
Oh yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo addiction iko sehemu nyingi sana. Kuna mwingine siwezi kulala bila mwanamke. Tayari umeshasema siwezi. Hiyo siwezi unasema wewe ndani ya nafsi yako kwa sababu umeamini.
Kuna wengine wakiamka lazima puchu.
Umenielewa? Kuna mwingine lazima ajichue bila kuamka, bila, umenielewa?
Wazee wa kujichua. Bwana.
Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ile tayari umeshaweka mazingira ya kwamba siwezi kufanya, umesema wewe siwezi kufanya bila hii kitu fulani.
Wanangu, wanangu.
Yeah.
Lakini hiyo ni akili, ndio maana nasema kiakili, sio kwamba eti kiakili basi mtu akinywa anakuwa chizi, hapana. Lakini kiakili, kimwili na imani.
Imani.
Kiakili ndio hiyo. Yaani tayari wewe umeshaona haiwezekani bila hiki. Kwa hiyo umeshajitengenezea yale mazingira ya haiwezekani. Kumbe inawezekana.
Yeah.
Umeelewa? Unaweza, kuna watu ambao hawanywi pombe wako wanaishi.
Wako plain kama karatasi nyeupe.
Mbona wale wanaweza usiweze wewe? Kuna watu ambao wanaishi bila kuvuta sigara.
Plain.
Kuna watu ambao wanaishi bila vile vitu ambavyo wewe unafikiria unavihitaji kufanya.
Eti.
Kwa hiyo inawezekana. Yaani ukiamua kitu chochote, ukiamua mimi leo naacha pombe, ukiamua wewe na nafsi yako kwamba mimi sinywi pombe tena. Ukiamua mimi siwezi, ni wewe ukubaliane wewe na nafsi yako.
Mkubaliane nyoyo.
Kwa sababu tunakuwa unajua ile ya siwezi ni nguvu ya pepo inakwambia huwezi.
Oh yeah.
Ah, we kunywa bwana utatoa nishai. Ah, wewe usipande kwenye stage bila kunywa. Ah, wewe usi. Yani hiyo ni, umenielewa?
Pepo toka.
Yani ni kitu fulani ambacho ni negative, ni negative. Yani of course ni negative.
Yeah.
Kwa hiyo weke positive kwamba bwana mimi sikuzaliwa na pombe, mimi
Mimi naweza.
Hivyo hivyo.
Yeah.
sikuzaliwa hivi. Nafikiri na mambo mengi kama nilivyosema, na rekodi album na naona upepo ulitoka kwa ajili ya Valentine, lakini imefanya vizuri kiasi kwamba mpaka wengine tunataka video, tunataka video. So bado sijafikiria kufanya video hiyo, lakini kuanzia mwezi wa 3 wa 4 hapo lazima nitoe kazi mpya, na tayari imeshafika kwa Halfan, naifanyia kazi. Tunataka kushoot, I think next week tuna shoot video, na tunataka tupate at least video 3 hivi na nyimbo 3 hivi, alafu tukae tena tuangalie ipi sasa inaanza kutoka. Lakini kwa kazi mpaka mwaka, yani na uhakika mpaka mwisho wa mwaka na kazi za kutosha.
Nice.
Okay.
Yani namshukuru Mungu kwa hilo. Nimetia akili, nimetia nguvu sana kwenye hii album.
Tunakusubiri, tunakusubiri.
Thank you so much.
Sema itakuwa dhambi sana kama Ray C akienda zake hajatupa sauti hata kidogo. Ray C, anything.
Tuliza moyo wako wangu mahabuba, la moyoni jalisema sina haya. Tuliza moyo wako wangu mahabuba, la moyoni jalisema sina haya. Walai, walai, walai wewe ushanteka. Walai, walai, walai wewe ushanteka. Walai ushanteka, wengine naona giza.
Jamani, jamani.
Ni katika album, so nimeona niipige tu hiyo kidogo, lakini nawapenda sana you guys. Thank you for inviting me and East Africa, shout out kwa watu wote na wasanii wenzangu nawapenda, natamani makolabo kibao, ila najua utaniunganishia.
Yeah, karibu tena, karibu tena.
Thank you guys so much.
Haya bwana, Ray C huyo tulikuwa naye na tumempa heshima ya Bongo Flava leo hapa East Africa Radio kwenye